Moto hajaungua nyumba peke yake, imeungua nyumba kama tano hivi, wale majirani
Majirani waliokuwa karibu
waliokuwa karibu. Sasa wakawa wana mind muache, tutamtia mkononi sisi.
na mai
So na mimi nilivyoona vile tena, maana mimi na yeye nyote tulikimbia kwenda sehemu inaitwa Manzini. Tumekaa Manzini kule kama miaka miwili hivi. Yule bwana tumepata hela kule, yeye sasa ana apata kishauku, ngoja nikawatembelea watoto wake.
watoto wake
Kaona ile miaka miwili mingi, kumbe kule wale mabwana hawajamsahau na ndio wanamtaka hali na mali, leo kesho.
mingi leo kesho.
Yule bwana ndio ninavyokwenda, kaenda peke yake sema, sienda naye.
Mm.
Alipokwenda kule yule bwana akamtaiti, akamfunga kamba, shanielewa bwana, wakamtaiti, wakaliita undulinduli, watu wakajelana kibao, wakamtia matairi, wakampiga moto.
Mm.
Manali mula ndo alipokuwa kajifia
Hivi kwa watu wanao ni waharibu wa madawa ya kulevya wanaweza wakakaa labda siku, yani uwezekano wa kukaa kwa uhai labda ni msemani bila kutumia methadone, wanaweza wakakaa kwa siku ngapi?
mpaka apone,
Yani tuseme akitakani akisema kuacha
aseme awache, si ndio kupona huko, aache yani unga bila kutumia methadone.
eh, eh, mm, si lazima atafariki.
Anaweza kafariki na sifariki, nategemea na dozi yake. Shaliunga nao unakula silizi za mwili, silizi za uhai,
Mm,
lakini ukishavuta zile silizi zinafufuka. Sasa kama wewe ndio unamfungia ndani ndugu yako, unamfungia kutokana yule hatuweza kula, hatuweza kunywa maji, alafu atayarisha sana,
mm, mm. Asipopata madawa
usipata madawa unaweza ukamuua,
anaweza akafariki.
anakufa kwa wiki, unaona, anakufa vizuri tu kama dozi yake ni ndogo.
Mm, mm,
Kama ni dozi ndogo unaweza ukamfungia kama hivyo, unampa vyakula nini na kila kitu, maji nini kila kitu, anaweza akakaa siku 3 na akapona vizuri tu.
mm. Je, katika uharibu wako wa madawa uliweza kupitia kipindi gani? Kuna kipindi uliweza kupitia labda kwa wiki hivi, kwa wiki mbili hujapata madawa,
Sijawahi kukaa hivyo, labda nimekamatwa.
ukamatwa, ikawaje?
Nikikamatwa polisi,
Ndio.
kamatwa polisi unagaragara katika masumenti tena, na basi polisi na mimi simekamatwa.
Mm.
Lakini kama utakwenda jela au mlemle polisi anaweza kawa mtu kakamatwa nayo kaja kukuonyesha, au kuna mtu sometimes kakuletea, ushaelewa, unapona vizuri.
Mm. Wewe ulivyokamatwa ilikuwaje? Yani kuna mtu alikuletea au ilikuwaje?
Ukamatwa, kuna mtu mimi alikuwa ananiletea, lakini nikipokea nikikamatwa, mara mtu wangu ananiletea, anajua dozi yangu kubwa, na akichelewa tu kama hivi nimekamatwa leo mpaka kesho kutwa hajaletea, ujue lazima nipeleke hospitali,
Mm. Ah, tuendelee.
lazima nipeleke hospitali, nipeleke hospitali kutokana na yale mambo yanakuwa makubwa. Afu unga unauma, unga sio cha mchezo mjomba, we unga unauma sana tena.
Ndio. Ukiachana na unga labda kuna nini kingine kinaweza kikawa kilevi kama the same na unga
Kama kilevi sana unga,
kinaweza kapoza, yani kidogo kikapoza, yani ukiachana unga hujafika, unaweza ukawa unatumia njia gani kidogo kwa unapoza?
unga kwa kweli ukishakupiga sana kilevi chake yani cha kupoza wewe, shauri ukisema umelewa na kuzidisha,
Mm. Mm.
yani mitungu sema unywe inazidi,
Mm. Mm.
umeelewa bwana?
Ndio.
Yani ni hamna zaidi labda misadoni mtakuletea au mtakuletea unga kidogo tu, umeona?
Ndio.
Lakini useme eti uletewe kidogo au methadone nani, kuna vidonge fulani vinaitwa methadone. Methadone, unajua methadone ile Kuna vidonge fulani vinaitwa amadoli, vidonge vile kidogo mtu kama atakuletea vitakusaidia amadoli.
Ndio. Ndio. Sawa. Tuendelee.
Lakini bila hivyo we hakuna. Yaani unaweza kama ndo dozi yako kama hivi mimi nilivyokuwa navuta kwa siku navuta cha 5 nakufa.
Ndio.
Unga una kitu kimoja, unga unavyotaka kuachwa mwenyewe yule yule mvutaji mwenyewe aamue sasa, mimi bwana, sasa mimi basi unga ataacha, lakini sio wewe sasa hivi ndugu yangu unikamate by force uniingize ndani unga hata
Ndio. Sasa hivi basi. Huwezi toboa. Ya, tuendelee kumwaga cheche.
unga ukaacha. Naona bwana,
Ndio.
nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Seif Kasembo na rafiki yangu mmoja anaitwa Kilai.
Ndio.
Kilai huyo amekufa, lakini Seif Kasembo yupo mpaka leo, yuko Itali.
Itali.
Katika utundu wetu ni wateja hapo, tukaenda sehemu moja Tandika, tukaiba fubishi la hela.
Ndio. Ndio. Ushinde mikubwa mikubwa.
Tukaiba hela nyingi tu, lakini sasa tulivyoiba zile hela tulikuwa bado kidogo kama mastupid fulani, na tulikuwa vile vile. Tukakimbilia kwa mtu mmoja anaitwa Pompidou.
Pompi.
Pompidou, bwana, hela hii hapa, shida za kwenda zetu Ulaya. Ile hela nyingi ya kwenda sisi wote Ulaya, lakini sasa pale ikawa kuna matatizo gani? Yule Pompidou akawa kama anatuogopa, anaona mayanke hawa, hii hela hii wameipata pata vipi huko, umeitolea wapi hawa?
Umeitolea wapi?
Muona bwana, wameua, wamefanya nini au nini au nini.
Ndio.
Ikabidi yule Pompidou tuzulumu ile hela, akikata kutuzulumu ile hela katika sisi akamchukua mmoja wetu,
Mlokopote kwenye kupiga mshindo.
akamchukua mtu mmoja anaitwa Sefu pale, akakimbia naye. Unaona bwana, Sefu akampeleka India, India Sefu akaenda Uturuki, Uturuki akaenda Italia, sisi katuacha.
Ndio. Ndio.
Unaelewa? Ila kutuacha sisi tumekakaa huyu rafiki yangu nani huyu Rajabu, tulikuwa tuna mtindo tunasawishiana sisi, tunatoka kama 15 hivi
Geng geng.
bwana, godown ili hapa ili sisi tunarukia, mnasemaje mnasemaje? Ushajua kile godown kama lina ngeleo watatu au wawili,
Ndio, mshapiga mahesabu
kishapiga mahesabu yetu. Kwa hiyo tunapokuja katika ukuta tunajipanga 1 2 3, kila mtu anarukia bap.
kwa juu.
Kisha kurukia sisi tunashuka chini.
Mnapinduka nao.
Umeona bwana? Kishaingia chini kitu waendelea kituangalia watu wenyewe tulishuka wengi. Nao labda walikuwa wanaota moto ndani. Wenyewe wanalala chini. Tunakuja tunachukua silaha zao nini, tunafunga kamba, tunachukua kata magumu nani mama makontena yale, tunaangalia vitu vya kuchukua, tunavirukisha ukuta, tunaondoka navyo.
Ndio.
Ndio kama mchezo wetu. Sasa ikaendaenda siku hiyo wale mabwana wakajificha, umeelewa?
Ndio.
Alipewa bunduki mmoja, wakajificha. Sisi hatujui, Kama kawaida yetu ndio tumeingia ndani pale, tuliwakuta tuwakamata, funga kamba, muacha, tunaanza mambo yetu.
Kapinduka,
We wametoka sasa wale wengine
walikuwa wametegwa.
wametegwa na bunduki zile bwe bwe, ya tumeshibia na vitu wazunguka kuta ule sasa, kimbia nje sasa. Kimbia nje ndio akampiga bwana Kilai, wakampiga na mtu mmoja anaitwa Makamba, akafa. Mwana tukakimbia na bwana wakosa sasa.
Ndio.
Naona bwana, kuna siku nyingine vile vile tulikaa kama hivi tumekaa,
Ndio.
umeona, tushatoka kuiba huko,
Kama mmechill sasa.
tunavuta unga sasa, tunavuta unga wetu, tunavuta unga, tunavuta unga, tunavuta unga, tunavuta unga, sasa tunatinga. Akaja Mzulu anatuzingua, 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 inabidi sisi ya kuzingua basi tusikubali.
Nawazingua. Vipi, kwa nini?
Kwa nini? Bwana tuitia matatizo, tuite na unoma hao. Vipi tunaleta na unoma sasa? Tunakimbia. Kuna mmoja Mzulu kachukua gari akawa anakimbia na sisi pembeni pembeni.
Anawafuata.
Umeona? Akampiga mtu mmoja risasi bwe ya kichwa, akadondoka. Sote tukapumulika. Vipi, mtoto wa mzee Kembo huyo ndo katufanya hivyo. Na baba yake ndio sisi tunapoendaga kunywa pombe na tunavuta unga wetu. Maana baba yake ndo anauza unga na pombe tunavuta unga, na pombe zetu tunakunywa unga. Tulikuwa mbona mzee atufanyia mambo hayo? Tumwambie baba yake. Baba yake akatuplizi sana, akatuomba tukatulia, basi hamna noma.
Kaomba.
Au hivyo bwana. Huyo mzee kuna mwanaye mmoja kauziwa cheni na mtu mmoja. Umeona?
Ndio.
Kuuziwa cheni, ile cheni ikafanya nini? Yule bwana ile cheni ikawa kipande, sio hiyo cheni za kupola, ikawa kipande hakuna, lakini yeye kanunua. Sasa kakaa huko kwa njia hiyo, ana shoti hiyo nini, ana mahindi, kabidi amfuate mtu mmoja aliyomuuzia ile cheni anaitwa Sango. Tumekaa kama hivi, Sango, ngie cheni yangu, ngie langu, sitaki cheni yako. Sasa wale kumfuata yule bwana, ikabidi yule ampige kisu. Sango kapigwa kisu hapo, bonge la kisu kapigwa. Kuna mtu mmoja akatokea Steven. Wewe vipi wewe mpiga kisu namna gani wewe sasa hii habari zako za ajabu ajabu, kumtetea kama ndugu yake.
Kama ndugu yake.
Yule bwana kamaindi tumekaa kama hivi wote hivi tumekaa tumepangana. Sasa yule naye akaenda huko, akaenda kujiuliza yule ndugu yetu yule kapelekwa hospitali, lakini bwana Steven ndio
Mpiga kisu.
yeye ndio alikuwa Sia ndo kampiga kisu Sango. Steven ndio aliingilia kitu kama hivi kibao tu, ikabidi Sia akatoka na huko tena kama masaa mawili katupa, katoka na huko tena anamkisu kaja kutunyatia tena, akamkuta Steven kakaa, akampiga kisu hichi kimoja tu cha moyo.
Kimoja.
Steven akaanguka.